Hospitali ya Rufaa ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Mfanyabiashara Ulomi aliyekuwa akifanya biashara za fedha za mitandao ya simu maeneo ya Sinza, Kijiweni na Mwenge. Taarifa za kupotea kwa Ulomi zilianza kusambaa katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii tangu Desemba 12. Sasa kuliangazia hilo tupo na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro Jumanne. Kamanda Muliro, habari za wakati huu? Karibu sana.
Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu, Dar es Salaam kwa ujumla tunaendelea vizuri na tunaendelea kusimamia mifumo ya usalama katika jiji letu la Dar es Salaam.
Sawa sawa. Sawa sawa. Usalama wa raia na mali zake ni kati ya jukumu kuu kabisa kwa jeshi la polisi hapa. Taarifa za kifo cha Ulomi, watu wanatilia shaka usalama wake, labda ilikuwaje mpaka ikatokea kifo?
Taarifa ile tuliipata kupitia kwa ndugu kwamba mtu yule aliaga tarehe 11 mchana akiwa anaelekea maeneo ya Mbagala, lakini alikuwa na pikipiki yake, anaendesha pikipiki namba MC 415 DQC. Na baadaye jioni wakawa hawawezi kumpata kwenye mawasiliano, na kesho yake wakawa hajui yuko wapi. Kwa hiyo wakazileta taarifa na sisi tukashirikiana nao, lakini baadaye ilikuja kubainika leo kwamba mtu yule siku ile alipata ajali mbaya kwa kutumia pikipiki yake maeneo ya Makuburi, ni external kule, na Wasamaria wema walimsaidia wakampeleka mpaka hospitali ya pembezoni kule ya kituo cha afya cha Makuburi akiwa hajitambui, lakini ameumia vibaya sana. Na baadaye walijitahidi matibabu na alikuwa hana vitambulisho, wakampeleka baadaye hospitali ya Mwananyamala na ikabainika alikuwa amekwisha fariki. Na taratibu, mtu akifika sasa hana vitambulisho, hana chochote, wanamweka kwenye kumbukumbu kama mtu asiyejulikana. Kwa hiyo wanasubiri ndugu ambao huwa wana tabia ya ikitokea tatizo wanakuja polisi au wanakwenda hospitali. Ukiwa na utulivu unaweza ukamgundua haraka mtu wako, lakini kama amepata ajali na ajali ile ikawa imembadilisha mwili, labda viungo, damu zimetoka sana na nini, unaweza usimtambue. Lakini bahati nzuri leo walikuwa na utulivu mkubwa ndugu, wakaweza kutambua ule mwili. Lakini kwa mujibu wa kumbukumbu zilizopatikana hospitali ya kituo cha afya cha Makaburi pale, ni mtu aliyepelekwa pale akiwa amepata ajali na Wasamaria wema. Kwa hiyo jambo lile tunaendelea kulichunguza na taarifa zake zaidi zitatoka, lakini kwa asilimia kubwa mfanyabiashara huyu alipatwa na ajali mbaya kupitia pikipiki.
Sawa sawa. Ajali hiyo alifariki hapo hapo
Kwa mujibu wa taarifa za awali inaonyesha alipelekwa pale hospitali akiwa hajitambui, ile kituo cha afya cha kwanza akiwa hajitambui, lakini baada ya muda inaelekea alipoteza maisha na kituo cha kwanza.
akiwa hospitali pale pale kituo cha kwanza ama
Kwa hiyo walivyopeleka Mwananyamala ilionekana tayari ameshafariki na akapitiliza kwenye chumba cha kuhifadhi maiti.
chumba cha kuhifadhi maiti. Ni hospitali ya kituo cha kwanza ilimpeleka yeye ama huyo msamaria mwema bado aliendelea kumpeleka?
Hapana, hospitali ndio ilifanya kitu cha pili. Msamaria mwema, Wasamaria wale, kama unavyojua ajali ikitokea, watu wana kwa kuzingatia utu, ubinadamu, kwa hiyo wanachukua hatua za awali za kushughulika na jambo hili.
Sasa ushirikiano wenu na familia ulikuwaje tangu mwanzo kutoa taarifa? Maana taarifa zinasambaa kwa mitandao. Hata mke wake anasema alipigiwa tu simu yeye uje hospitali ya Mwananyamala, na hapo ndo alipofika akakuta tena polisi na hospitali ya Mwananyamala kuongea kitu kabisa kuachia nyinyi.
Inavyotokea kimsingi masuala haya tunachunguza kwa kushirikiana.
Wananchi au ndugu au marafiki wana nafasi yake. Kwa mfano katika swala la kutambua mwili, identification, mtu mwenye fursa kubwa ya kuweza kumjua mtu wake ni mtu ambao ni wake, kumtambua vizuri.
Kwa hiyo ndugu ndo alitambua kwamba huyu ni
Ndugu ndo alitambua, ndugu ndo alitambua. Lakini kumbuka kuna baadhi ya ndugu walipita na hawakuweza kutambua, na maiti ile ipo tangu tarehe 11 kama maiti ambayo haijulikani, unknown body.
tofauti na mke
Yani ukiwa huna vitambulisho, huna chochote cha kukutambulisha, sio kwamba ile maiti itakataliwa, itatunzwa, lakini watu wanakuja wenye mpaka anapokuwa ametambulika.
mpaka hapo atakapotambua. Nyinyi taarifa mmepata lini kwamba mwili upo Mwananyamala kama polisi? Mmepata lini taarifa?
Kutambua rasmi kwamba huu ndio mwili wenyewe leo kwa kushirikiana na wale ndugu walioweza kutambua.
Ndugu hao ni wa aina gani ambayo mke akushirikishwa mwanzo? Maanake mke ndio amekuta taarifa leo huyo hospitali.
Kuwa na ndugu haimaanishi kuwa na mume au mke. Ukisema ndugu haimaanishi mke au mume. Unaweza kuwa mtu umezaliwa naye, rafiki wa karibu, jamaa wa karibu. Inapotokea tatizo kama hili, watu wanashirikiana katika kutafuta.